Dua ya kuiombea nchi yetu na kuliombea Bunge. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba wa mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Tukuomba uibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie rais wetu hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanaomshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Mheshimiwa Bunge, tunaweza tukakaa. Mheshimiwa Bunge, tunaendelea na kikao chetu cha tatu cha mkutano wa nne wa Bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katibu,
Hati za kuwasilisha mezani.
hati za kuwasilisha mezani, naomba nimwite Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Mheshimiwa Profesa Adelardus Kilangi, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha mezani maelezo ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kuhusu mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 4 ya mwaka 2021, yaani the Written Laws Miscellaneous Amendments number 4 Act 2021. Mheshimiwa Spika, ninaomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, tunakushukuru sana. Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria, kwa niaba yake, karibu sana Mheshimiwa Amer.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya mwenyekiti wa Kamati ya Katiba na Sheria, naomba kuwasilisha mezani maoni na ushauri wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria kuhusu mswada wa sheria ya marekebisho mbalimbali namba 4 ya mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana Katibu.
Maswali kwa Waziri Mkuu.
Maswali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sasa tunakukaribisha Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa ajili ya kipindi hiki cha maswali. Swali la kwanza litaulizwa na Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, mbunge wa Hai.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali la kwanza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tangu mwaka 2019 serikali ilisitisha kutunga na kutoa mitihani kwa wanafunzi ambao walikuwa wanasoma masomo ya ufundi kwenye zile shule za msingi za ufundi na kusababisha miundombinu ya serikali, vifaa vya kujifunzia, walimu na thamani nyingine ambazo zilikuwa zimeandaliwa kwa ajili ya kutoa mafunzo haya ambayo ni muhimu sana. Swali langu, je, serikali ina mpango gani sasa kufufua shule hizi za msingi za ufundi ambazo pia ni mahitaji sana kwa Tanzania? Asante.
Asante sana. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, mbunge wa Hai kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali iliona umuhimu wa kutoa elimu ya ufundi kwa vijana wetu kuanzia umri mdogo, na serikali ikaanzisha mafunzo hayo kuanzia ngazi ya shule ya msingi. Lakini kwa kuwa tunazo shule nyingi za msingi, serikali haikumudu kutoa vifaa vya ufundi kwa kada zote, kwa sababu ufundi uko maeneo mengi, na serikali ikaona ni muhimu kuanzisha mfumo wa kuwa na vyuo maalum vinavyoweza kuwapata vijana wale na kuwapeleka maalum kwenye chuo ambacho kimeandaliwa, kina vifaa, kina walimu, ili kuweza kuwapatia mafunzo na baadaye mafunzo hayo kuyaweka kwenye level ambayo pia inaweza kumsaidia kwenda kwenye level nyingine au ngazi nyingine. Na kwa hiyo serikali iliamua kuimarisha VETA na ikaiondoa VETA kutoka Wizara ya Kazi na kuileta kuwa chini ya Wizara ya Elimu. Wizara ya Elimu ambayo inasimamia kisera elimu yote nchini. VETA hiyo imeendelea kuchukua vijana wetu. Mwanzo ilikuwa inachukua vijana waliomaliza kidato cha 4, lakini baadaye tukapanua wigo, tukajenga vyuo kwenye ngazi ya mikoa yote nchini, zoezi ambalo limekamilika kwa sasa. Na baadaye tukaona tupanue wigo huu tuweze kutoa nafasi, fursa nyingi kwa vijana wetu, na serikali imeanza kutekeleza ujenzi wa VETA kila wilaya, zoezi ambalo linaendelea sasa kwa lengo la kuwapatia vijana hawa fursa ya kwenda kusoma ufundi katika nyanja mbalimbali. Na wanaokwenda VETA ni wa elimu kuanzia waliomaliza elimu ya msingi, waliomaliza kidato cha 4, na kule sasa tumeweka level mbalimbali, hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, na hatua zote wanafanya mitihani. Kwa hiyo serikali iliona ni busara kuanzisha vyuo maalum ambavyo tutaweza kuweka vifaa vya kutosha na walimu wa kutosha ili kuweza kutoa elimu hiyo kwa urahisi na kwa uhakika zaidi. Ndio zoezi ambalo sasa linaendelea nchini kote. Hata hivyo, tuliamua kutumia vyuo vya maendeleo ya wananchi FDCs, navyo pia vikahamishwa kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii vikaletwa Wizara ya Elimu ili tuweze kusimamia policy, sera ile ile ya kuwezesha vijana kuwa na ujuzi, kuwa na utaalamu kwenye sekta mbalimbali ili iweze pia kuchukua wanafunzi mbalimbali. Na FDC inachukua hata wale ambao hawajamaliza darasa la 7, wanajifunza uwashi, seremala, sasa hivi tehama, lakini pia ushonaji na karibu sekta zote. Kwa hiyo utaratibu huu tutaendelea kuimarisha na kutoa fursa zaidi kwa watoto wetu nchini kupata ujuzi mbalimbali. Na programu hizi zinaendelea. Wizara, hata ofisi ya Waziri Mkuu nayo pia imeanzisha programu inayowachukua wote waliomaliza darasa 7 hata chuo kikuu, kuwapa uwezo wa kufanya ujuzi, na wakitoka hapo wakimaliza kozi yao kwa muda huo waliopangiwa, wanaweza kufanya shughuli nyingine za kujiajiri, wanaweza pia kuajirika na wanaweza kuanzisha kazi ambazo zinaweza kuwasaidia wao, ikiwemo na kilimo pia. Kwa hiyo tuliona kule chini uwezo wa kupeleka vifaa vyote kila shule ya msingi kwenye shule zetu 12,000 isingewezekana. Kwa hiyo hivi vyuo sasa vinakuwa na nafasi nzuri, na ndivyo hivyo ambavyo tunavijenga kwenye ngazi ya wilaya. Haya ndio malengo ya serikali.
Asante sana. Mheshimiwa Halima James Mdee.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nchi yetu kama ilivyo maeneo mengine duniani tuko kwenye wimbi la COVID awamu ya tatu. Natambua kazi ambayo imefanywa na serikali ya awamu ya sita, kwanza kutambua uwepo wa ugonjwa, lakini pili kuleta kinga ambayo mtu anaweza akaamua ajikinge ama la kutokana na uamuzi wake binafsi. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, bado kuna changamoto nyingi sana. Wananchi wetu wengi wanakufa ama kwa kukosa maarifa, ama kwa hospitali zetu kutokuwa na vitendea kazi vya kutosha, ama kwa madaktari wetu na wahudumu wa afya kutokuwa motivated kwa sababu wanafanya kazi wanachoka kupita kiasi. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuzingatia kwamba changamoto hii inapoteza maisha ya Watanzania wengi sana, hapa mbunge mmoja mmoja ukimuuliza amepoteza ndugu wangapi ama wanajimbo wangapi, ni wengi sana. Nitaka tu nijue serikali ina mikakati gani ya ziada kuweza kutatua ama kukabiliana na hii changamoto kwa mazingira ya ziada tofauti na mazingira yaliyopo sasa.
Asante. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Halima Mdee mbunge kama ifuatavyo. Watanzania tunajua kwamba dunia nzima imekumbwa na ugonjwa huu.
Na toka tumeanza kuukabili ugonjwa huu, kila nchi imekuwa ikitafuta namna mzuri ya kuokoa wananchi wake kwa kuwahusisha wataalamu katika kutoa elimu ya namna ya kujikinga ugonjwa huu. Nikubaliane naye kwamba tumepoteza ndugu zetu wale ambao wanapata tatizo hili, na bado wako wengine wanaugua, wako kwenye maeneo ya utoleaji huduma, lakini pia maambukizi bado yapo. Kwa nini ambacho serikali inakifanya sasa ni kutoa elimu kwanza ya kujua namna ya kujikinga na ugonjwa huu, lakini pia kuimarisha utoaji huduma kwenye maeneo yetu yote ya kutolea huduma, kuanzia ngazi ya zahanati, kituo cha afya, hospitali za wilaya, mikoa, lakini pia na kupeleka madawa yale ambayo yanahusu na pia na vifaa vya kusaidia kutibu ugonjwa huu. Zoezi hili linaendelea nchini kote, huku pia wataalamu wetu wameendelea kushauri namna mzuri ya kukabiliana na ugonjwa huu kwa ngazi ya serikali, na sisi pia tunatumia njia hiyo kuwahamasisha wananchi kuchukua tahadhari ili tuweze kukabiliana na ugonjwa huu. Na uzuri ugonjwa huu sasa tunashirikiana na Shirika la Afya Duniani, lakini pia tunapata uzoefu namna ambavyo wenzetu wanakabiliana nalo ili kuhakikisha kwamba kwanza tunapunguza na ikiwezekana kuondoa kabisa maambukizi, lakini mbili, wale ambao wanapata tatizo wanahudumiwa vizuri kwenye hospitali zetu, na kuhakikisha kwamba nchi hii haiendelee kukabiliana kupata ugonjwa huu na kusambaza maeneo yote. Inawezekana pia kwamba hatua hii bado sio sahihi sana au haitoshelezi mahitaji ya kukabiliana na ugonjwa huu. Bado serikali inaendelea kushirikisha wataalamu wetu wa ndani kutafuta mbinu mbalimbali, lakini pia tunahamasisha pia hata tiba za asili kama nazo zinasaidia, na tumewahi kufanya hayo, tumefanikiwa. Lakini sisi tunaendelea pia kumwamini Mwenyezi Mungu, tunaomba na dua pia, ili kwa tunajaribu kutafuta mbinu zote. Tunajitahidi kutafuta mbinu zote ili mradi tunakabiliana na hili, na tunaendelea kuhamasisha wananchi wetu kushiriki kamilifu katika namna yote inayoweza kusaidia kupunguza maambukizi, kama hivyo kuvaa barakoa pale ambako naona uko eneo hatarishi, lakini pia kutumia vitakasa mikono, maji tiririka pamoja na sabuni ni mambo ambayo tunahamasisha. Lakini pia madaktari wameenda mbali zaidi, wanatuhamasisha lishe bora ambayo itasaidia kuongeza virutubisho mwilini na kufanya mazoezi, kuweka mwili imara kwa wale ambao wana uwezo wa kimwili. Kwa hiyo tunajitahidi kutafuta mbinu mbalimbali kukabiliana na ugonjwa huu. Nitoe wito kwa Watanzania, tuendelee kushiriki pamoja katika kupambana na ugonjwa huu. Tumeona nchi mbalimbali pia nazo pia zinachanja, na tumeona pia kuna umuhimu wa kuchanja kwa sababu chanjo inaimarisha pia kuweka virutubisho ndani ya mwili. Najua kuna vipingamizi, watu wengine wanapinga, lakini kwa kutoelewa, na wale ambao wanapinga ni wale tu ambao hawajaguswa na tatizo hili ndani ya familia. Viongozi wa nchi hii toka ugonjwa huu ulipoingia walieleza wazi kabisa kwa Tanzania kwamba huu ugonjwa ni hatari, lakini mbinu mbalimbali zinatumika, madaktari wanashauri pamoja na chanjo, lakini tutajiridhisha kila aina ya tiba ili na sisi tuweze kuingia hapo. Nataka niwaambie Watanzania, tumetumia madaktari wetu wa ndani, wataalamu wetu wa ndani kwenda kufanya uchunguzi wa aina hizi za chanjo kama zinafaa na sisi pia kushiriki, na wamefanya hivyo, wameshiriki. Na tuliwatumia hawa ni madaktari ambao ni ndugu zetu, kaka zetu, dada zetu ambao wamebobea kwenye sekta ya afya na wanaaminika pia hata huko nje, na kwa kweli ushauri wao na sisi tuna ushauri, tumejiridhisha, kwa sababu hatuamini kama daktari huyu Mtanzania aliyezaliwa hapa na ndugu, kaka, dada akamshauri achanje chanjo ambayo itakuja kumpotezea maisha yake. Lakini pia wote mnajua kiongozi wa nchi, Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametangulia mbele pamoja na nyadhifa alizonazo, dhamana aliyoibeba katika nchi hii ya kuwalinda na kuwahifadhi Watanzania. Yeye amekuwa mstari wa mbele kuchanja na kutuhamasisha tuchanje, lakini amesema chanjo sio lazima, lakini muhimu.
Chanjo sio lazima, lakini muhimu kwa sababu inaongeza kinga mwilini. Kwa hiyo Watanzania tumeanza kuona wanajitokeza, na niendelee kuhamasisha Watanzania wajitokeze kwenda kuchanja ili tuweze hayo. Hizi zote ni njia za kupambana na ugonjwa huu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na Watanzania wote kwamba serikali tutaendelea kushirikiana na mataifa ambayo tunajua yana nia njema nasi na yanatumia njia mbalimbali katika kujikinga, lakini pia kwa kuwatumia wataalamu wetu kujiridhisha na hatua hizo kama zinafaa na sisi pia kushiriki kwa namna hiyo. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Jane Jerry James Ntate.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na usumbufu mkubwa katika mafao ya watumishi mara wanapostaafu, kukiambatana na kuchukua muda mrefu. Je, ni nini tamko la serikali juu ya kuwawezesha wastaafu wetu ambao wameitumikia taifa kwa juhudi kupata mafao yao kwa wakati?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Swala la mafao ya wafanyakazi, nataka niwahakikishie wafanyakazi tumeendelea kuliratibu ndani ya serikali kupitia mifuko yetu ya hifadhi ya jamii, na wote mnatambua tulikuwa na mifuko mingi ikaleta usumbufu mkubwa sana. Nini tumekifanya? Tumekusanya mifuko yote ya hifadhi, tumeunda mfuko mmoja PSSF ambao uko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Mfuko huu umeendelea kuratibu kwanza idadi ya wafanyakazi wote waliokuwa wanalipwa na mifuko ile mbalimbali na kuweka utaratibu wa wale waliostaafu ambao walikuwa hawajalipwa kuanza kuwalipa, na wale ambao wanastaafu kuendelea kadiri tunavyopata fedha, na wale ambao watastaafu siku za karibuni wote wanaratibiwa vizuri ili tuondoe usumbufu uliokuwa umekuwepo. Nikiri kwamba bado kuna wachache hawajapata mafao yao kwa muda, lakini serikali inaendelea kulipa wastaafu kadiri inavyoweza kupata fedha. Siku za karibuni hapa nilikuwa nazungumza na wafanyakazi wa TALGWU wa serikali za mitaa, na hiyo ilikuwa ni moja kati ya jambo ambalo wao walitaka kulijua, na mimi niliwahakikishia kwamba serikali inaendelea, na mwezi wa 4 tumelipa zaidi ya bilioni 172 kwa wastaafu, na tunaendelea kutenga fedha kwa ajili ya kuwalipa wastaafu. Lakini pia mfuko huu umerahisisha namna ya wafanyakazi kuufikia waliostaafu. Tumefungua ofisi kila mkoa ya PSSF ili wastaafu waweze kufika pale mkoani. Lakini pia tumeanzisha mfumo wa kielektroniki wa mawasiliano kati ya wastaafu na makao makuu. Kwa hiyo mstaafu huko aliko anaweza kuwasiliana na makao makuu kupata taarifa mbalimbali. Na tutaimarisha elimu kwenye hili ili kila anayestaafu aweze kujua na aweze kulipa kwa wakati. Huo ndio mkakati ambao tunaendelea nao. Tunajitahidi sana, tunatambua, narudia tena, tunatambua kwamba wako wastaafu ambao bado hawajafikiwa kulipwa fedha zao. Lakini nataka niwahakikishie tutawalipa haki yao. Na huo ndio msisitizo ambao tumewasisitiza waajiri watunze kumbukumbu za watumishi wao kutoka wanapowaajiri mpaka wanapomaliza ajira zao. Na huu mfuko tumeendelea kuusimamia. Hata waziri wa nchi wiki moja iliyopita amekaa na kikao na wale watumishi wa mfuko ule kwa kujiridhisha kama je, mambo yanaenda sawa sawa. Kwa hiyo tunaendelea kulipa mafao. Tunatambua wengine bado hawajalipwa, lakini tutawalipa. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kuhakikishia wastaafu kwamba kila aliyestaafu atalipwa fedha yake ya mizigo kurudi nyumbani, lakini na ile pensheni ambayo ilipaswa kulipwa wakati wote anapokuwa kwenye ustaafu. Hayo ndio malengo ya serikali.
Mheshimiwa Deus Clement Sangu, uliza swali lako.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kunipa nafasi niulize swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baadhi ya mikoa hapa nchini hasa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini wanategemea zao la mahindi kama chanzo kikuu cha mapato. Hata hivyo, kwa miaka mitatu mfululizo zao hili limekumbwa na mdororo wa bei na masoko. Je, serikali mmejipanga vipi kuiwezesha taasisi za serikali hasa NFRA ili waweze kupunguza mlundikano wa mahindi huko sehemu zenye shida? Aidha, serikali mmejipanga vipi kwa
Swali ni moja tu.
Asante sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa mbunge wa Sumbawanga
Wakwela.
Kwela kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba mikoa yetu ile 7, 8 ya nyanda za juu kusini inazalisha sana zao la mahindi na ndio tunalitegemea kwa chakula hapa nchini. Lakini pia mwaka huu msimu uliopita wamezalisha na ziada, na biashara ya mahindi haijaenda vizuri msimu huu kwa sababu bei imeshuka sana. Pamoja na ruhusa iliyotolewa na Wizara ya Kilimo ya kuruhusu watu watafute masoko popote ndani na nje ya nchi, lakini bado uzalishaji ni mkubwa sana kwa sababu pia hata hizo nchi jirani nazo zimezalisha pia zao hili. Tulichokifanya ni kuimarisha, kuboresha hifadhi yetu ya taifa ambako NFRA tumeipa sasa fedha za kwenda kununua kwa bei angalau inaweza kumkidhi mkulima kujiandaa kwa msimu ujao. Uwezo si mkubwa sana, lakini tumetoa fedha na hata juzi wamepewa tena fedha zaidi ya bilioni 15 ili waende kwenye mikoa ile kwa ajili ya ununuzi huo. Mimi nilikuwa Katavi, mkoani Katavi siku 4 zilizopita. Hilo nimelisikia na nimeshuhudia mlundikano wa mahindi kule, na nilikutana pia watu wa NFRA kuona kama je, ununuzi wao pale upo na wananunua kwa kiasi gani. Bado uwezo wa kununua ni mdogo, lakini serikali itaendelea kuwapa fedha kadiri siku zinavyokwenda ili pia waweze kununua. Pamoja na malalamiko ya wananchi wa mkoa wa Katavi ambayo waliniambia kwamba kituo cha kununulia kiko mbali, sasa tumeamua tupeleke vituo angalau kila halmashauri kimoja ili kiweze kukusanya mahindi kwa ukaribu zaidi. Kwenye eneo hili tutajitahidi. Tunajua mkoa wa Ruvuma unazalisha sana, tunajua mkoa wa Njombe unazalisha sana, Mbeya, Songwe, Rukwa na mikoa ya Iringa na sasa Tabora kidogo inazalisha sana. Kwa hiyo tutajitahidi kukusanya mahindi haya kupitia NFRA pamoja na bodi ya mazao mchanganyiko ambayo pia tumeipa dhamana kununua, na wao wanasaga wao wenyewe kupitia vinu vyao. Kwa hiyo mashirika yetu haya mawili au taasisi hizi mbili tunazipa fedha alafu zinakwenda kununua. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wabunge wote wanatoka kwenye mikoa inayozalisha sana zao la mahindi, serikali inaendelea kuwezesha NFRA pamoja na bodi ya mazao mchanganyiko kwenda kununua mahindi kwa kiwango hicho. Najua mahindi ni mengi, lakini bado tumefungua milango. Yeyote ambaye anaona soko lipo Zambia aende Kongo, Burundi, Rwanda, Kenya na maeneo mengine kama Malawi na Msumbiji, bado ruhusa hii imetolewa, ili mradi unaripoti kwamba na tani hizi nazipeleka Zambia, ili viongozi wa eneo lile waratibu tuweze kujua tumeweza kuingiza fedha kiasi gani za kigeni kwa mazao yetu kupeleka huko nje. Kwa hiyo ndio taarifa ambayo kwa sasa tunayo, na wizara inaendelea na uratibu wa taasisi hizi mbili kununua mahindi kwenye maeneo hayo.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, uliza swali lako.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi nimepata nafasi ya kuuliza swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, maeneo makubwa sana hasa yaliyomilikiwa na makanisa zaidi ya miaka 50 walishindwa kuyaendeleza na wananchi wakaingia kufanya shughuli za kilimo. Kwa sasa wameanza kuwaondoa wananchi hao ambao wamelima zaidi ya miaka 50. Serikali itasaidia nini wananchi hawa waweze japo basi kugaiwa kidogo waweze kuendeleza shughuli zao za kilimo, maana kwa miaka mingi wamekuwa wakiishi mahali hapo? Asante.
Unaweza ukatoa mfano?
Ndiyo Mheshimiwa Spika, na Waziri Mkuu alifika eneo la Ilolo katika kata ya Kiwira wilaya ya Rungwe mkoa wa Mbeya. Anafahamu tulilizungumzia swala hiyo Mheshimiwa Spika.
Sisi hatujui. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Mwakagenda mbunge kama ifuatavyo. Ni upo ukweli kwamba taasisi zetu za kidini nyingi ziliweza kumudu kuchukua maeneo makubwa sana kwa ajili ya kujenga nyumba zetu za ibada kwenye maeneo hayo. Lakini eneo hili, maeneo kama haya wamemudu kujenga eneo dogo na maeneo makubwa yamebaki, tukiwa tunazungukwa na vijiji na wananchi wanahitaji kutumia, na maeneo mengi pia wananchi wameingia humo kuingia.
Tumia. Sasa bado hatuwezi kuacha kufuata kanuni za ardhi, kwamba unapokuwa na ardhi lazima upate hati. Unapokuwa na hati unakuwa na kibali cha umiliki cha eneo hilo, na yeyote ambaye atakuja hawezi kupata hati nyingine juu ya hati, na kama atafanya kazi hapo ajue kwamba eneo hilo si lake, bali ni la yule mwenye hati. Mgogoro mkubwa uliokuwepo kwenye maeneo mengi ni huo ukubwa wake na matamanio ya watu kuingia. Mbali ya ziara yangu niliyofanya mkoani Mbeya Kiwira, lakini ilikuwa Dar es Salaam eneo la Temeke, kuna kanisa huko la Anglikana lina eneo kubwa kabisa. Halmashauri wamehangaika kutafuta eneo la kujenga kituo cha mabasi, hawana, wameenda. Kwa hiyo niseme kwanza, ziko taasisi za kidini zinatambua mahitaji ya ardhi kwa wananchi wanaowazunguka, na wanachofanya wanapima uwezo wao hata wa kuendeleza, wanawagawia wananchi kidogo kidogo na wanawapa vibali vya muda. Lakini pia baadaye huko tunaona nia thabiti ya baadhi ya taasisi za kidini zikiruhusu wananchi kuwakatia eneo hilo na wapate hati na kuachia hati kwa maeneo hayo. Lakini yako maeneo yanamilikiwa bado na taasisi hizo. Wizara ya Ardhi nayo sera yake ya maeneo haya, namna ya kuishi na hawa watu, lakini kutambua kwamba sasa hivi tuna ongezeko kubwa la wananchi na wanahitaji kupata huduma ya maeneo ya kilimo ili waweze kujikimu. Tunaendelea kufuatilia mwenendo wa sheria zetu, tunaendelea kushauri wale waliochukua maeneo makubwa wapunguze maeneo hayo ili tuwaruhusu wananchi. Kwa busara za viongozi wa kidini wetu wanakubali, wanatoa maeneo yale na kuwaruhusu wananchi waweze kulima na baadaye pia hata kurasimisha wao waweze kuchukua maeneo hayo. Kwa hiyo nini ambacho tunakifanya sasa ni mamlaka zetu za mitaa kule halmashauri wanakaa na hawa ambao wamechukua maeneo makubwa na hayatumiki kwa miaka mingi, ili wakubali kuiachia na jamii iweze kunufaika. Kwa hiyo tunaendelea kuzungumza nao ili waweze kuachia, lakini pale ambapo tutakuja kuimarisha na kusimamia sheria zetu tutakuja tutaimarisha, lakini kwanza kwa haki yake ya msingi alionayo, basi lazima kwanza tushauriane naye ili apunguze maeneo, na hiyo linatokea. Kwa hiyo tutaendelea kuzungumza na wenye maeneo makubwa, hasa taasisi za kidini, lakini kwa hao wengine ambao waliita ni wawekezaji, tukakubaliana kwamba katika kipindi fulani atakuwa ameshalima, ameendeleza na hajafanya hivyo kwa miaka mingi. Hawa sasa tunatumia Mheshimiwa Rais anatumia nafasi yake kuchukua ardhi hiyo na kuwagawia wananchi kwenye ili waweze kutumia kwa manufaa yao. Kwa hiyo tunaendelea na sheria zote mbili kwa busara zote mbili, hasa kwenye maeneo ya kidini, kuweza kushauriana nao viongozi wa kidini, na kwa bahati nzuri wanatuelewa. Kwa hiyo huo ndio utaratibu ambao tunaotumia kwa sasa.
Mheshimiwa mbunge wa Momba, Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa hii nafasi. Naomba kuuliza swali kwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ipo tabia ambayo imezoeleka na sasa hivi imeota mizizi ndani ya jimbo la Momba. Kuna tabia ambayo watu wanawakata watu mapanga kutokana na imani za kishirikina, lakini pamoja na baadhi ya migogoro ya ardhi. Katika kipindi cha miezi mitatu ambayo tulikaa hapa bungeni kwenye bunge la bajeti, zaidi ya watu watano waliuliwa. Na siku 4 zilizopita diwani mstaafu wa kata ya Kapele ameuliwa kwa kitendo hicho hicho. Ni nini tamko la serikali ili kutusaidia kudhibiti tabia hii, ikiwezekana kuiondosha kabisa, ili wananchi wa jimbo la Momba tuweze kuishi kwa amani, kwa upendo na mshikamano, ili tuweze kujenga nchi? Asante sana.
Ufafanuzi Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Conjesta mbunge wa Momba kama ifuatavyo. Tunayo migogoro ya jamii zetu kwenye ardhi kati ya jamii moja na jamii nyingine. Tuna migogoro ya jamii na hasa wale walioko kwenye mipaka ya hifadhi zetu, kati ya wahifadhi na wananchi. Lakini kuna hiyo migogoro ya imani za kishirikina ambayo iko sana kwenye jamii, katika jamii mbalimbali. Sasa sisi kama serikali, moja ni kusimamia kwanza, kutoa wito kwa Watanzania kuhakikisha kwamba nchi hii inabaki kuwa ya amani na utulivu, na kwamba kila mmoja lazima azingatie sheria na kuzuia sana watu kuchukua hatua mkononi au sheria mkononi na kufanya mauaji.
Sisi bado tunasimamia sheria pale ambako linajitokeza tatizo la namna hiyo na mtu ameamua kuchukua sheria mkononi, naye tunamtia hatiani. Lakini bado kutumia viongozi tuliowaweka kwenye maeneo hayo, watendaji wa vijiji kwenye ngazi ya vijiji, watendaji wa kata kwenye ngazi ya halmashauri na wakuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ndio mwenyekiti wa kamati ya ugawaji ardhi kwenye wilaya ile na anashirikiana kwa halmashauri. Wao wameendelea kuelimisha jamii umuhimu wa kila mmoja kuzingatia sheria pale anapohitaji ardhi, na hata kama pale una ardhi alafu mwingine anaingilia, lazima ufuate mkondo katika kutatua migogoro. Kwa hiyo nini serikali inakifanya sasa? Kwanza kusimamia sheria ambazo zinagusa maeneo yote ikiwemo ya ulinzi na usalama, kuhakikisha kwamba hakuna mtu anachukua hatua kwa maamuzi yake, na kama itatokea tatizo basi hatua thabiti ya kupeleka kwenye vyombo vya sheria, hiyo lazima izingatiwe. Lakini mbili, tunaendelea kufanya marekebisho kadhaa ya migogoro hii ya ardhi kati ya mtu mmoja na mtu mwingine, kati ya jamii na maeneo ya hifadhi na maeneo haya ambayo yamehifadhiwa, ili kufanya jamii inayozunguka maeneo hayo, jamii ambazo zinashirikiana katika kufanya kazi zao kila siku, ziweze kuishi kwa amani. Hatua hii ndio inasaidia maeneo mengi sasa hivi kuwa tulivu, na migogoro yote imeendelea kuratibiwa kwa kuunda mabaraza ya ardhi kwenye ngazi za wilaya, mikoa, ili pale unapopata tatizo kila mmoja aende kwenye chombo cha sheria. Hiyo ndio njia sahihi ya kuondoa migogoro hii. Huo ndio utaratibu ambao kwa sasa tunaosimamia wa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu ili kufanya eneo hili kuwa la utulivu zaidi. Asante.
Swali la mwisho kwa siku ya leo, Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nami naomba kumuuliza swali Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba kumekuwa na ucheleweshaji mkubwa sana wa vitambulisho vya taifa kwa baadhi ya maeneo ya nchi yetu, na jambo hili limekuwa likitokana na kutokuwepo na mtiririko mzuri, mtiririko unaoridhisha wa taarifa za wananchi. Je, serikali haioni umuhimu wa kuunganisha taasisi ya serikali ya RITA, NIDA na labda uhamiaji kidigitali ili mtoto anapozaliwa taarifa zake zianze kutunzwa na kupatiwa kitambulisho kimoja cha taifa kitakachotumika kama cha kuzaliwa na cha taifa? Asante.
Fafanuzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Abubakari mbunge wa Kilombero kama ifuatavyo. Kwanza ameeleza usumbufu wa upatikanaji wa vitambulisho vya taifa, lakini pia ameomba kama ametaka kujua kama je, tunaweza kuunganisha NIDA na RITA au uhamiaji ili kurahisisha kuwa na chombo kimoja chenye taarifa zote. Mheshimiwa Spika, hivi vyombo vyote vina majukumu tofauti. NIDA wanatoa kitambulisho cha taifa. Kitambulisho cha taifa ndio kinachomtambulisha Mtanzania kuwa huyu ni Mtanzania, na kitambulisho hiki hakitolewi kwa yeyote ambaye sio Mtanzania. Na swala la kitambulisho cha hiki cha Tanzania, cha Utanzania, hiki kinaangalia mambo mengi sana, hasa maslahi ya Mtanzania. Lakini RITA ni chombo kinachotoa cheti cha kuzaliwa, kwamba wewe umezaliwa tarehe fulani, eneo fulani. Lakini pia RITA hiyo hiyo kazi yake kusajili vifo. Unaweza kuzaliwa leo, wale wana utaratibu wa kuweka takwimu za waliozaliwa Tanzania. Lakini pia kama kuna wanatoa pia na vyeti vya vifo, kama mtu akifariki nao wanatoa cheti cha kifo, na kama ulisajiliwa kuzaliwa na huku umepata cheti cha kufa, maana yake wanaondoa ile, kwa hiyo unakuwa hauko kwenye takwimu. Kwa hiyo chombo hiki cha RITA kinaweza kutoa kitambulisho cha kuzaliwa hata kama sio Mtanzania. Hilo nalo pia lijulikane kwamba RITA inaweza kutoa kitambulisho kwa yeyote anayezaliwa Tanzania hata kama sio Mtanzania. Lakini kitambulisho cha kitaifa hiki ni kwa ajili ya Mtanzania tu. Kwa hiyo hayo ndio majukumu tofauti. Na jeshi la uhamiaji hawa ni katika kutoa vibali vya kuingia nchini na kutoka na majukumu kadhaa ambayo yamepewa. Sasa kuunganisha kwa wakati mmoja, yako maeneo huwezi kuunganisha kama ambavyo tunafikiria, lakini unaweza kupeana taarifa. Unaweza kupeana taarifa.
Pale ambako chombo kimoja kinahitaji taarifa upande wa pili, hiyo inawezekana pia. Kwa hiyo vyombo hivi viwili vinafanya kazi kwa utaratibu huo. Na usumbufu ambao unazungumzwa hapa, nilipokuwa nafanya ziara hasa kwenye mikoa ya pembezoni, nimefanya ziara mkoani Kagera, nimefanya ziara mkoani Kigoma na lakini pia hata Mtwara. Hii mikoa yote hii inapakana na nchi jirani, na tumeanza kuona pia wimbi la wenzetu kutoka jirani kupenda kuishi Tanzania na wangependa kupata kitambulisho cha taifa. Haiwezekani kwa sababu wao sio wa Tanzania. Lakini akiwa hapa, hata kama ameingia kwa kutoroka na amekaa hapa na mke wake na miezi miaka, akazaa mtoto, kitambulisho cha kuzaliwa anaweza kukipata kwenye hospitali zetu pale alipojizalia, lakini sio cha utaifa. Kitambulisho cha NIDA ni cha utaifa zaidi kuliko kuzaliwa. Kwa hiyo huo ndio tofauti wa vyombo hivi. Sasa kwenye mikoa hii nilikopita huko, urasimu unazungumzwa kwamba wanachelewa sana kutoa vitambulisho vya NIDA. Ni kweli, kwa sababu utoaji wa kitambulisho cha utaifa hii inajikita zaidi kwenye usalama wa nchi. Huwezi kumtambua yeyote anayekuja hapa nchini bila kujiridhisha kama ni Mtanzania, ukampa utaifa, kitambulisho cha utaifa bila kujua kama yeye ni Mtanzania au la. Kwa hiyo kuchelewa kwetu kwenye mikoa ya pembezoni ambako kunaitwa kama urasimu, sisi tumeweka utaratibu mzuri wa kufanya questionnaire au maswali yanaweza kubainisha kama huyu ni Mtanzania au sio Mtanzania. Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna kuchelewa kidogo. Kama kuna urasimu ni wa aina hiyo wa kujiridhisha kama je, huyu aliyeomba ni Mtanzania na kwamba au ni mtu kutoka nje, ili maamuzi yafanyike. Kwa hiyo huo sio urasimu, bali ni kuhakiki kwa kina ili cheti cha NIDA kitolewe kwa Watanzania tu. Na nimepata nafasi ya kuwaeleza wananchi kwenye maeneo hayo na kuwataka wafanye subira, acha chombo chetu cha NIDA kijiridhishe kama huyu ni Mtanzania au la. Lakini nataka niwahakikishie tu kwamba yeyote Mtanzania mwenye baba na mama Mtanzania atapata kitambulisho cha Utanzania. Kwa hiyo nao waendelee kuwa na subira ili wataalamu wetu wajiridhishe. Huku tumejaribu kurahisisha kidogo, tumeongeza mitambo ya uchapishaji wa vitambulisho, tumeongeza pia mfumo wa kufika vitambulisho mpaka vijijini, tumeongeza idadi ya wafanyakazi kwenye NIDA ili kurahisisha upatikanaji, hasa wale ambao tayari wamehakikiwa na wanapaswa kupata vitambulisho. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Muda wa nusu saa wa maswali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu umekamilika. Tunakushukuru sana. Asante sana. Kwa niaba ya waheshimiwa wabunge wote tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuwepo na kwa kweli kujibu maswali ya waheshimiwa wabunge kwa ufasaha mkubwa. Tunakushukuru sana. Sasa kabla hatujaendelea, nitoe tu ushauri kwa waheshimiwa mawaziri. Bunge linapokuwa kwenye session, hatutarajii waziri yoyote kutoa jambo kubwa tunapokuwepo kwenye kipindi hiki, kama mfano hiki cha wiki mbili, kutoa jambo hilo kwa kuita waandishi mtaani huko huko, halafu hata wabunge nao wakaangalia kwenye taarifa ya habari, waziri unaongea jambo ambalo linahusu taifa na kadhalika. Statement zote za maana kubwa zinatolewa hapa ndani ya bunge. Vinginevyo mtakuwa mnakosa support ya wabunge hawa. Yani nchi ndo hii hapa. Huko unakuita waandishi wa habari huko sio nchi, huko mnajua wenyewe, lakini hapa ndo wawakilishi wa Watanzania wote wako hapa. Na ukilisema jambo bungeni lina uzito tofauti kabisa na ukiwaita watu kwenye ukumbi wa wizara au mahali fulani, ni tofauti kabisa, ni viwanja viwili tofauti. Lakini pia unapata support ya wabunge. Lakini pia ukishatoa hizo statement huko, basi hakikisha kila mbunge hapa ana nakala ya jambo lako, vinginevyo itakuwa tunakwenda kidogo sio sawa. Ndio kwa sababu bunge letu tunakutana kwa muda mfupi tunaondoka, lakini huko duniani mabunge ni mwaka mzima. Ndio maana ni lazima statement zote muhimu zinatolewa ndani ya bunge. Kipindi ambacho hatupo it's not an issue. Lakini kipindi ambacho tuko hapa Dodoma na mbunge unatolea statement Dodoma, lakini kipindi cha haupo hapa, sisi tunakutana kama hivi, mwenzetu huko una waandishi wa habari unatoa statement, jambo hilo haliswihi. Ni kumwambia tu speaker hapa tunatenga muda, waheshimiwa mnapata, yani serikali inapata nafasi ya Zungumza kitu, na niwahakikishie wananchi wakisikia umeongea bungeni wanasikiliza zaidi kuliko wakikuona unaongea na waandishi wa habari na kadhalika. Hili ni kwa wote, ni ushauri wa jumla. Katibu.
Maswali ya kawaida.